Leo kama mnavyofahamu, chama chetu kinachotawala ambacho sisi tunatekeleza ilani yake, kesho kitatimiza miaka 46. Chama cha Mapinduzi kitatimiza miaka 46 tangu kiundwe. Sasa leo tunaitumia siku hii vile vile nasi tuwatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kusherehekea hiyo miaka 46 ya chama chetu cha Mapinduzi. Na ndio maana tumewakaribisha makatibu wetu wa chama tawi la City View na tawi la Kibangu, ambao ndio wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, waliotukabidhi ilani hiyo tuitekeleze, waje waone kwenye swala la ulinzi tukoje. Na inawezekana kuna mambo wanayasikia huko, kama wanayo basi waweze kutushauri ili tufanye vizuri zaidi. Sasa kwa nini tuisherekee siku ya leo? Tunaisherekea kwa kikao, sio kwa sherehe, lakini kwa kikao kuhakikishia chama kilichotuweka madarakani kwamba ulinzi wa Kibangu unaendelea. Manake bila usalama vitu vyote havitaenda. Kama eneo lina wasiwasi, hakuna kitakachofanyika kikaenda. Nikatishe ndani yangu. Sasa mambo mazuri tunayoyafanya, kuna mkaguzi wetu wa kata ambaye tumekuwa naye sambamba kabisa kwa kila jambo ambalo tumekuwa tukilifanya, na mafanikio tulionayo ni yeye, ni mchango kwenye hilo. Afande, mkono tu.
Kibangu yetu.
Sasa mahali penye mambo mazuri hapakosi kasoro kidogo, na wala hizo sifa tulizonazo zisije tukalewa tukaharibu. Niombe kuwaomba mambo yafuatayo. Tumepongezana hapa na kazi nzuri tunayoifanya, lakini vile vile nimeeleza sababu za kikao hiki. Sasa nianze. Nawaomba kama tulikuwa hatuja au naagiza kama tulikuwa tunafanya tu hivi, kuanzia leo tutakapokuwa lindoni tusimuache mtu yoyote anapita eti tunamjua. Lazima asimamishwe kwa nidhamu, aojiwe anatoka wapi, anaelekea wapi. Na mnapokuwa mnamuoji, hebu tuwekeeni tusikie kwenye radio call wote tusikie mlichomuoji ni nini, amaeleza nini, kwa sababu watu wale wale akitoka Riverside akaenda mpaka nyumbani kwake asiwaone, anafikiri ampo. Lakini vile vile kwa kufikiri kwamba mnamfahamu, anawezekana huyo ndio mhalifu. Tafadhali msimamishe, mumuoji hata akiwa na umri gani. Ikishafika wakati wa lindo, msikubali mtu akapita, msizungumze naye. La kwanza. Lakini alfajiri watu wanaanza kutoka saa 10 kuelekea kwenye shughuli zao. Naagiza zungumzeni nao kwa wema tu, wanajisikiaje kuwaona kwenye lindo? Na wakati mwingine hata wenyewe wanaweza kawa washauri wetu, anashauri nini? Msiwaache watu wanapita mmekaa pembeni. Zungumzeni nao kwa uzuri, sio kwa kuwakalikia, kwa sababu sio mtuhumiwa. Bwana, unaitwa nani? Naitwa fulani. Unaelekea wapi? Ninaelekea mahali fulani. Umejisikiaje kukutana na walinzi mtaani? Atasema. Na wakati mnafanya hivyo, hebu zungumza na redio tusikie kinachosemwa. Tunazo redio sasa 25. Kwa hiyo redio ko 25. Sasa redio ko 25 zinaomba zifanye kazi ili tuweze kusikilizana.
La tatu, ni marufuku kuanzia leo mlinzi kuwa peke yake kwenye lindo. Ni hatari. Wakati mwingine naambia bana mwenye radio call, umemaliza kuzungumza, hebu tupe mwenzio tuzungumze naye. Asema sijui amekwenda sijui chooni, sijui amekwenda wapi, si alikuwa au ametangulia kidogo. Hakuna cha kutangulia kidogo. Kubaki peke yako ni hatari kweli. Lolote linaweza kutokea. Unaweza ukavamiwa, unaweza ukaumizwa na watu wasijue kama umeshaumizwa huko. Kwa hiyo kuanzia leo habari ya mlinzi mmoja kuwa peke yake kwenye lindo hapana. Na unapozungumza mwenye redio ukatueleza hali ya eneo lako lilivyo, utuambie sasa naomba mzungumze na mwenzangu pembeni, na yeye atazungumza, alafu mambo yanaendelea. Kuwa peke yako haifai na ni hatari sana. Wapo wachache sana. Kwenye wengi, unajua kwenye msafara wa mamba kenge huwezi kukosa, utawakosa, ingawa huwa ni wachache. Wako walinzi ambao makamanda wakuu, wako walinzi wanawapiga chenga kidogo, wanalala. Kuanzia leo kamanda mkuu wa zoni atakuwa na kituo. Si mnapofika mnagawana, fulani watakwenda wapi, fulani watakwenda wapi, fulani watakwenda wapi, si ndio taratibu? Sasa kwenye fulani watakwenda eneo gani, fulani watakwenda eneo gani, kamanda mkuu hatakuwemo. Kamanda mkuu, maeneo yote ni yako. Kwa hiyo utakwenda eneo hili, utakwenda eneo hili, utakwenda eneo hili, ili kuhakikisha kwamba wote walinzi wako kwenye lindo, na kama kuna changamoto unaitatua wakati huo huo. Kitendo cha kamanda mkuu na yeye kuwa na kaeneo ambako amekwenda na mwingine kwenda kulinda, kana mnyima nafasi ya kwenda kuangalia eneo lingine linaendeleaje. Kwa hiyo kuanzia sasa kamanda mkuu hatakuwa na eneo analolilinda, maeneo yote yatakuwa ni ya kwake. Sawa? Nafikiri na ninyi inawezekana mna changamoto, wanakamati inaonekana wana changamoto, na kamanda wetu anavyotuona inawezekana kuna anavyotuona na la kusema. Viongozi wetu wa chama tuliowakaribisha hapa inawezekana wana la kusema. Tusibweteke tukafikiri kwamba tuko salama hivyo, turuhusu tusemwe. Na kwa kweli anayetusema anatusaidia sana, kwa sababu hatuwezi kujisema wenyewe. Sasa makatibu wetu, tafadhali, kama mnalo la kusema, kikao chetu ni kifupi cha kazi, hatutaki kupoteza muda. Walinzi hawa wamelala lindoni, wanatakiwa kupumzika, lakini tumeona tukae kwanza, tutumie siku hiyo ya leo kama hivi nilivyosema, lakini vile vile kukumbushana kazi. Msipokumbushana mtakuta mmeharibu, umeelewa masifa huko. Makatibu wetu, kwa taarifa zilizopo, mtaa wa Kibangu unaongoza mkoa wa Dar es Salaam kwa ulinzi shirikishi uliojipanga vizuri.
Pasha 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 kwa mtaa wa Kibangu kuongoza kwenye ulinzi shirikishi mkoa mzima wa Dar es Salaam. Pasha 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 panda Kibangu yetu.
Siku kama mchana. Hii ni serikali ya mtaa wa Kibangu inayotokana na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinaazimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwake. Leo nasi tunaitumia siku hiyo kuonyesha jinsi tunavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusu ulinzi na usalama. Makatibu wetu kidogo, hebu mtapate nafasi ya kusalimiana, lakini na kutoa neno kidogo jinsi mnavyotuona, jinsi tunavyoendelea.
Asante samani. Kwa jina naitwa Lucy Koero, Ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Steview. Na nimefika hapa kwa mwaliko wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa serikali za mwenyekiti wa serikali za mtaa Kibangu kwa ajili ya maadhimisho ya haraka. Kwa mimi ninashukuru pia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mwaliko huu. Mimi niwapongeze sana kwamba viongozi na kwamba makamanda wetu mnafanya kazi nzuri. Ninaposema mnafanya kazi nzuri, sisi tunaposikia malalamiko mbalimbali ya wananchi ya nini, hatuiti polisi jamii. Sisi tunakwenda kwa nani? Kwa mwenyekiti wa mtaa ambaye ndio mwenye dhamana ya mtaa. Tukisikia kitu fulani tunakwenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, bwana, kuna hili na hili na hili, hebu rekebisha jambo fulani. Mwenyekiti, kuna lalamiko hili limekwenda hivi na hivi, lakini kuhusu ulinzi mko vizuri, na kama vile alivyosema mwenyekiti kwamba tusilewe sifa, ni kwamba mnapokuwa kwenye lindo, angalia, na mimi natia la kwangu hapo, angalia mwe wa nini, mwe waaminifu kama vile mlivyokuwa waaminifu, mzidi kuwa waaminifu. Asija akatokea mmoja akaanza kukushawishi wewe pale mlipokaa kwenye lindo lenu, bwana, hebu twende pale, unakiona kile kitu kimezengea zengea, basi njoo tufanye. Atachafua mtaa wa Kibangu, kwa sababu mimi ni kama katibu ninajua kabisa kwamba hakuna kibaka wa aina yoyote ambaye anatoka sijui Kibo, sijui wapi kokote unakokujua wewe kuja kuingia huku. Huku kuna simba, na simba hao ni nani? Ni makamanda wetu. Ataingiaje mtaa wa Kibangu? Kwa hiyo asiwepo hata mmoja kutufanyia nini? Kutufanyia ukorofi akaondoa ile sifa ambayo tunayo Dar es Salaam nzima, tuseme Tanzania nzima. Maana kila tunaposimama tutasikia kwamba jamani, tujifunze Kibangu, tujifunze Kibangu. Basi haya watu ambao nani, tunapohimizwa watu wajifunze Kibangu, basi tujue kwamba tunatakiwa kuwa waaminifu zaidi. Asiwepo mtu yoyote wa kusema mimi kwangu kufuli ilitakiwa kufunguliwa au kimebewa kitu chochote. Na makamanda nani wa nini, wakuu wa zoni nao nasema kwamba msimamie, na zaidi ya yote wengi ni mabalozi wetu. Sasa mabalozi wetu ambao watakuwa hawasimamii zoni vizuri, matatizo kama yanaonekana, sisi makatibu ndio tunadili nao. Hey. Kwa nini nasema kwamba sisi hao makamanda kama wakifanya vitu nani, wale wakuu wa zoni wanafanya vibaya, sisi tunadili nao kwa sababu tuliowaleta, tuliowaweka kwenye chama ni sisi. Na sisi tuna uwezo wa kumuondoa balozi mmoja baada ya mwingine. Tukishakutoa kwenye ubalozi, ina maana wewe tena kwenye nini? Kwenye shirikishi mwenyekiti atakuwepo. Sisi tutamuita mwenyekiti wa serikali za mtaa, tutasema huyu hapa hafanyi vizuri kazi za chama kilichomweka huko. Kwa hiyo sasa sisi tunamweka pembeni ili tuweke mtu mwingine. Chama cha Mapinduzi hakiishiwi nini? Hakiishiwi watenda kazi.
CCM oye! Kibangu yetu. Kwa majina naitwa Zainab Lazima Sea, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Ubungo Kibangu, ambapo tupo sasa hivi kwa ajili ya sherehe za kuadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa chama chetu. CCM oye! Mimi katibu sina mengi sana, maana katibu aliyopita amenifilisi. Kibangu tunasifika kweli mkoa mzima, tuko vizuri kwa upande wa ulinzi. Tunajivunia, tunatembea muda wote, tunajivunia, tunalala milango ikiwa imesindikwa. Kwa maana Kibangu tuko vizuri. Kibangu yetu. Nipende kuwapongeza walinzi wetu pamoja na mwenyekiti wetu wa mtaa, yuko vizuri. Yuko vizuri kwa maana anasimamia kuanzia uniform, viatu, vitendea kazi, tochi, marungu, yuko vizuri kwa kifupi.
Unajua wakati mwingine juzi mlisikia timu za mipira mara sijui uzi mpya sijui nini wanasifia uzi. Leo hapa bana tunazindua uzi mpya. Makamanda wetu nao waona hizi walizozivaa wamezivaa leo. Sare hizi si za ulinzi kwa maana ya kuingia lindoni. Sare hizi kama mlivyosema makatibu, mtakapokuwa mnatuhitaji ndio za kuvaa hizi. Tukihitajiwa na mkuu wa wilaya za kuvaa hizi. Tukihitajiwa na PC hizi hapa. Tukihitajiwa mahali ambapo tunaitwa, kwa sababu wakati mwingine tunaitwa wakati ambapo sasa mtu amelala lindoni na sare, sasa zile zile aondoke nazo kwenda kwa alipoitwa haiwezekani kwa sababu zimechafuka. Sasa hizi zitakuwa zinakaa kwa ajili ya zinaitwa ceremony, ni za sherehe tu. Tukiitwa mahali ambapo tumeitwa tutakwenda na hizi sare zetu.
Za ulinzi ni hizi zifuatazo. Naomba usimame. Sare yetu ya ulinzi inaendelea kuwa ile. Wakati mtakapowaona usiku watakuwa wamevaa vile hivi, hamtaziona, zitakuwa ni sare kwa ajili ya matukio maalum. Na nitangaze hapa sasa hivi hapa kwamba siku ya Jumanne hii ijayo kutakuwa na ukaguzi Gogoni. Sare zitakazovaliwa ni hizi hapa. Sawa? Mlijua hapa hapa. Kwa hiyo leo ni uzinduzi. Hawa mnaowaona, kama mtaangalia vizuri, wamevaa sare, zina mikanda ya filimbi, zina viatu vipya. 46 tulionao wana sare mpya hizi mnazoziona na viatu vipya. Naomba msimame. Kibangu yetu basi, makatibu wetu, hivi haviwezekani. Hatujapata mfadhili, hatuna mfadhili hata mmoja aliyetufadhili hata nguo moja wala kiatu pea moja, hatuna hata mmoja. Ni nidhamu tulionayo ya pesa. Makusanyo tunayoyakusanya yanakusanywa kwa nidhamu, yanatunzwa kwa nidhamu, wanalipwa kwa nidhamu. Na tunatenga kiasi fulani kwa ajili ya ununuzi wa vifaa na zinabakizwa kwenye usalama mpaka zinaponunua vifaa hivi. Utaratibu wetu tu ni kwamba makusanyo tunayokusanya 15% wanalipwa wanaohangaika kwenda kukusanya ada mtaani. Zina kero, watu wana majibu ya ovyo huko. Sasa hiyo ndio posho yao. 15% tunazitenga kwa ajili ya ununuzi wa vifaa. Ndio hivi mnavyoviona hivi. Wana tochi, wana marungu, tuna radio call 25. Hakuna hapa, hakuna Tanzania nzima mtaa una radio call 25 usiku kama mchana kweli, kwa sababu tunaongea usiku kucha. Wana viatu vipya, kwa hiyo kila mlinzi sasa hapa anapea mbili za viatu vile alivyokuwa navyo kabla na vipya. Tuna tochi za kutosha. Ni kwa sababu ya kuheshimu zile 15% tunazozitenga kwa ajili ya ununuzi wa vifaa. Hatujapata mfadhili, na wakati mwingine unaweza mkapata mfadhili akaanza kuwanyanyasa. Hapana. Akija mfadhili anataka kutufadhili, na yeye awe na heshima kidogo, sio kwa sababu hatuna namna ya kufanya. Tuna uwezo wa tukafanya vitu vyetu kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo nilitaka kutoa kahistoria kidogo kwa makatibu wetu, viongozi wetu mnaosimamia ilani, kwamba msije mkafikiri labda hapa tumepata mfadhili. Hakuna mfadhili. Ni nidhamu ya makusanyo, nidhamu ya matunzo ya nani. Walinzi wetu mnaowaona hapa hawaendi mahali popote kwa mwenyekiti, si kwa katibu, si kwa nini, kwenda kusubiri kulipwa. Wote wana akaunti za benki. Pesa zao wanaweka kwenye akaunti zao za benki. Kwa hiyo habari ya kwenda wakumnyenyekee mwenyekiti, sijui tumekuja kulipwa, mara sijui anaoga, yuko chooni anaoga, hakuna cha kuoga. Hela zao zinaingia kwenye akaunti zao benki.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kibangu yetu, mimi sina mengi sana ya kuongea, lakini niwapongeze walinzi kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Lakini kazi hii tusingeweza kuifanya peke yetu bila wananchi ambao wanajitoa kwa ajili ya kushiriki kwa kutoa michango yao, ambayo kupitia michango hiyo ndio tunaona sare hizi zilizovaliwa leo. Wanasema timiza, ukidai haki unatakiwa kutimiza wajibu. Kwa hiyo ni haki yetu kuwa na sare nzuri, ni haki yetu kuwa na buti nzuri, ni haki yetu kuwa na vitendea kazi vyote, filimbi, marungu, radio call. Lakini pia ni wajibu wetu kuhakikisha usalama wa raia wa mtaa wetu unakuwa mzuri. Kwa hiyo rai yangu, tusihofu kuwafichua Wahalifu ambao wapo kwenye mtaa wetu, lakini pia tukiona kijana ana mwelekeo tofauti, tumshauri ajiunge katika ulinzi shirikishi, huenda anaweza akabadilika. Kwa kufanya hivyo, ulinzi huu tunaamini kupitia kile kile kidogo ambacho mnakipata, sio kikubwa, hatuwezi tukasema ni mishahara wala hata kiwango cha posho nacho hakifiki, ila ni asante tu kutoka kwa wananchi kwa kazi mnayoifanya. Kwa kupitia hiko tunaamini vijana wengine wanajikwamua kwa kile kile kiwango kidogo wanachokipata. Kwa upande wetu sisi serikali tunawaahidi kuendelea kusimamia makusanyo ambayo yanatoka kwa wananchi na kuwachukulia hatua wale wote ambao watashindwa kushiriki kulipia ada za ulinzi shirikishi. Niwaombe wanakamati wa zoni, tunajua bila nyie hatuwezi tukapata hayo makusanyo. Kwa maana hiyo tusioneane aibu, tukusanye fedha za ada ya ulinzi shirikishi ili vijana ambao wamejitoa kukesha usiku tusiwavunje moyo. Nakumbuka tulipitisha daftari maalum lile la kukusanya idadi ya kaya, na daftari lile tutaanza kulitumia. Tutatiki kila mwezi tuone mwananchi gani ambaye hajachangia. Sawa jamani, eh? Lakini hayo yote yatafanikisha kupitia nyie. Niwashukuru sana. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kuimarisha ulinzi wetu, tuendelee kuhakikisha mtaa wetu unakuwa salama wakati wote, mchana, usiku, watu wakae kwa amani. Kibangu yetu.
Sasa vingine tumefanya, kila kazi bwana ina utaalamu. Mnaweza mkajizungumza sijui mgonjwa anywe uji, sijui afanyeje na nini, lakini lazima mtoe nafasi kwa daktari haseme. Inawezekana matangawizi mnayompa yanampandisha pressure. Sasa tunarudisha kwa daktari, narudisha kwa afande wetu ambaye kwa kweli amekuwa msaada sana kwetu, ili awe na la kusema.
Jamani, mimi kwanza awali ya yote kwanza napenda kwanza niwashukuru. Niushukuru uongozi wa mtaa, niwashukuru wanakamati, niwashukuru walinzi kwa kuitikia kikao hichi. Kikao hichi ni muhimu sana. Kikao hichi ni muhimu kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha, kwa ajili ya kuhakikisha tunajitathmini na kuona tumetoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi. Kama alivyotangulia kuzungumza mwenyekiti, tulifanya sherehe kipindi kilichopita, tuliungana na afande wetu, afande RPC, Assistant Commissioner of Police Mtatiro Kitinkwi. Nafikiri paka afande amekuja kwetu, aliona sisi tuna jambo kubwa tumelifanya na likamvutia mpaka akaja kwetu. Kwa hiyo kwa hilo tunapaswa tujivunie, lakini tujue kwamba viongozi wanaona kazi tunaoifanya. Baada ya kusema hayo, mimi tu napenda kwanza nimpongeze mwenyekiti. Mwenyekiti, bila yeye pamoja na wanakamati kwa kushirikiana na nyinyi wafuasi kwa maana ya walinzi, tusingefika hapa tulipofika. Tunajua kabisa uongozi wa mtaa kama uongozi wa mtaa ni mamlaka ambayo iko karibu na wananchi, ndio mamlaka ambayo ipo karibu na wananchi. Na uongozi wa mtaa una jukumu la kuhakikisha mtaa unakuwa salama. Kwa ndugu yangu, mzee wangu mwenyekiti anajua nini anafanya. Tumpigie makofi mwenyekiti. Sio wenye viti, sio rahisi hili jambo, sio wenye viti wote wamefanikiwa katika hili. Ni kazi ambayo ngumu, kazi ambayo ina majaribu, kazi ambayo ina vikwazo, lakini ukisema unasimama unafanya kazi, usikii kelele ya mtu yoyote, unaamini kile unachokifanya na kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu, kazi zinaenda. Kwa hiyo mimi niseme tu hili lililofanyika kwa mtaa wetu wa Kibangu si jambo rahisi wala si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Huwa wanasema siku zote kitu ukiwa nacho huwezi kuona thamani yake mpaka kikutoke. Kwa hiyo mzee huyu tumwangalie kwa karibu sana.
Lakini pia tu recognize kitu ambacho tutambue mchango wake. Wakati mwingine inaweza ikatokea kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa wanataka kukwamisha. Hiyo siku zote haiepukiki, mzee wangu, haiepukiki katika kazi. Watu hatufanani, hata hivi vidole havifanani. Lakini all in all, tukiamini tunachokifanya, tukisimamia misingi madhubuti ya kile tunachokifanya, kila kitu kinaenda vizuri. Nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria, na sheria mama ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi vinavyovifanya hatujavibuni. Hivi tunavyovifanya vinafanyika kwa mujibu wa sheria. Sawa sawa ndugu yangu, ndugu zangu, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 28 imeeleza swala la ulinzi na usalama ni jukumu la kila mwananchi. Lakini dhana zima ya ulinzi shirikishi ni dhana ambayo kila mwananchi anapaswa ashiriki. Lakini kwa sababu ya ubunifu haiwezekani kila mtu akashiriki 100% directly. Mwenyezi Mungu katuumba binadamu kwa utashi na uwezo wa kufikiri. Ukatengeneza utaratibu ambao utarahisisha mambo yaweze kwenda. Kama wewe huwezi kushiriki direct, wapo ambao watashiriki direct, lakini wewe unashiriki indirect. Indirect unashiriki kivipi? Ndio kwa kuchangia zile shilingi, zile fedha ambazo tumekubaliana kwa pamoja katika vikao ili kuwezesha jambo liweze kwenda. Kwa hiyo katika hilo mimi niupongeze mtaa wa Kibangu, uongozi wa mtaa, wanakamati, vijana wetu wa ulinzi shirikishi, lakini pia pamoja na wananchi, pamoja na viongozi wa chama, kwa sababu na nyinyi pia ni mchango mkubwa sana. Ni mchango mkubwa kwa sababu ndio mnakaa na watu, ndio watu walipo kule. Kwa hiyo kila unapokuwa unakuwa balozi mzuri katika kuhamasisha hili jambo liweze kufanikiwa. Ni jambo ambalo sio la mtu binafsi, ni vitu ambavyo vinahitaji ushirikiano, ni kazi ya kijamii, lakini pia ni usalama wetu. Popote kwenye usalama, amani inapatikana. Lakini usalama ukiwepo, shughuli mbalimbali za kimaendeleo zinaweza kufanyaje? Zinaweza kufanikiwa kwenda. Mzee wangu mwenyekiti amezungumzia mambo kama manne matano hapa. Hapo nilikuwa najaribu tu kuweka ABC kidogo, kachumbari. Tunajua kachumbari ile kidogo ili kuweka mambo yaende vizuri, lakini yale ya msingi ambayo alikuwa ameyazungumza mwenyekiti alivyoanza, alisema kwamba walinzi wetu wanapotoka asubuhi kazini wazungumze na watu. Lakini lingine akasema muwe mnafanyaje? Muwe mnahoji. Na jambo la tatu alilolisema mwenyekiti, alisema makamanda wa zoni watakuwa ni overall, kwamba hawatakuwa na specific au sehemu maalum kwanza kwamba yuko hapa. Wao watakuwa wanazungukia maeneo yote. Hayo aliyoyaeleza mwenyekiti ni mambo ya msingi sana katika utendaji na ni vitu vya kuboresha. Ukija kwenye swala zima la kuhoji, bila ya kuhoji ni rahisi kuingiliwa na watu ambao wanaweza wakatudhuru katika mitaa yetu. Kwa hiyo kuhoji ni jambo la msingi sana. Wewe kama mpiganaji, wewe kama soja, hupaswi kuona kitu kinaingia katika mipaka yako ukakikalia kimya. Nadhani mtaa wetu wa Kibangu wote tunaujua vizuri, kwa sababu wote sisi tunaishi hapa Kibangu. Tunajua mipaka yake, tunajua tunapokuwa kazini, mtu yeyote ambaye anaingia katika maeneo yako hupaswi kumkalia kimya. Ni vizuri ukahoji, na kuhoji kuna taratibu za kuhoji, na hiyo ipo hata kwa mujibu wa sheria. Nafikiri nyinyi ni mashahidi. Mnapokuja vituo vya polisi, sio vituo vya polisi tu, lakini mnapoingia katika mipaka, taasisi zote ambazo ni za kijeshi, iwe ni polisi, iwe ni kambi ya jeshi, utaingia bila kuhojiwa? Utaingia bila kuhojiwa, ndugu zangu? Ukiingia bila kuhojiwa, ina maana hapo hakuna ulinzi. Yaani mtu anaingia anatoka. Kwa hiyo swala la kuhoji ni la msingi sana. Na tena katika utendaji wetu wa kazi Huwezi ukamuoji mtu unaruhusu paka mtu anakusogelea. Yaani mtu yuko mita kadhaa. Ndio maana tunasema unapokuwa umesimama, unasimama kifua mbele, macho mita 100. Unapomhoji mtu usimruhusu mtu akusogelee. Hoji mtu akiwa huko mbali na wewe, kwa sababu unaporuhusu mtu akusogelee huwezi jua na nini. Na unatoa sauti ya command. Unajua kuna kuongea na kuna kutoa amri. Mmenielewa ndugu zangu eh? Ehe, unatoa sauti yafanyaje? Sauti ya nini? Sauti ya kikamanda. Simama! Nani wewe? Jitambulishe. Mmenielewa ndugu zangu eh? Hiyo ni sauti. Yaani hata mtu unapokuwa unazungumza anapata wasiwasi. Hapa sio sehemu salama, au sio mzee wangu? Lakini unapoanza kumbembeleza unampaka mafuta, ujue vipi wewe, inakuwaje, umefuata nini huko? Sasa kuna wengine, si kila mtu ni mzuri. Kuna mwingine ana chuma hapo. Kakusogelea nini anaku? Na chuma sio lazima mtu paka awe na silaha. Hata kisu ni silaha. Mmeelewa ndugu zangu eh? Hata kisu ni silaha. Unaporuhusu mtu anakusogelea, kama ana kisu si anakuchoma? Kwa hiyo ndio logic ya kuhoji mtu akiwa mbali. Na kama ni mtu mbaya, ile voice yako, ile tone ya sauti itamfanya afanyaje? Nadhani kuna watu wengine wana mwili midogo midogo. Utakuta mtu ana mwili mdogo lakini ile biti analokupiga unaweza ukajua da, huyu jamaa huyu haingiliki, au sio? Kuna watu wana biti bwana, mtu anakupiga biti kweli kweli. Na kuna wengine unakuta mwili nyumba lakini anatikiswa na mtu mdogo mdogo tu. Kwa sababu ya kufanyaje? Ya kuongea. Kwa hiyo kumbe kuongea pia ni silaha moja kubwa sana. Ndio maana tunasema muhoji. Amesisitiza mwenyekiti, ni pointi ya kwanza ameanza kuhoji, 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 kuhoji. Usiruhusu mtu akusogelee karibu. Msimamishe mtu mbali. Simama, nani wewe, jitambulishe. Unaenda wapi, unatoka wapi? Baada ya hapo ndio unaweza kupata fursa ya kufanyaje? Ya kusogea. Unamwambia pita kwa usalama. Apite kwa usalama means kwamba anaweza sasa akasogea, ukakagua kama ana chochote, kama ana kitambulisho, baada ya kujiridhisha namna ambavyo umezungumza naye. Na siku zote ukishamwambia mtu hivyo, simama jitambulishe ni nani wewe, kama ni mtu mbaya hawezi kukaa na ile toni ya sauti ambayo utakuwa umeitoa. Tumeelewana ndugu zangu katika hilo eneo? Na ndio maana wakati mwingine unaweza kuja hata kama ni kituo cha polisi au kama ni taasisi ya ni kambi ya jeshi, unasimamishwa mtu ukiwa kule na sauti ya kikamanda, sio mtu anakubembeleza, mtu yupo kule anakusimamisha, simama huko huko, unaenda wapi? Nani wewe? Kwa hiyo naomba hilo ndugu zangu tulizingatie. Sawa sawa eh? Swala lingine mwenyekiti amezungumza hapa la kuzungumza na watu, na mimi nataka nikazie pia hapa. Hawa watu tunaowahudumia ni watu wetu. Tunapozungumza nao tunapata nafasi ya kujua wapi tunafanya vizuri, wapi hatufanyi vizuri. Na kama tunafanya vizuri, tunapata ile recognition kwamba kumbe hapa tunafanya vizuri kwa kupitia kuzungumza nao. Unapozungumza na mtu si ndio unajua changamoto na mazuri, au sio? Unapokuwa umekaa kimya utajua mtu nini kinamsibu. Kwa hiyo mwenyekiti amesisitiza hilo na mimi nalisisitiza pia. Tuzungumze na watu kwa sababu wao ndio mabalozi na wao ndio watu wa kutusemea sisi vizuri. Sawa sawa ndugu zangu eh? Kuzungumza na watu ni jambo la msingi sana. Lingine mwenyekiti amezungumzia swala zima la makamanda kuwa overhaul. Pia ni jambo la msingi katika kuboresha ulinzi wetu. Kazi yoyote kama haina strong supervision haiwezi kwenda vizuri. By nature wanadamu tumeumbwa kuongozwa, na ndio maana kuna viongozi. Hata nyumba kama baba hajasimama vizuri, familia itaenda vibaya. Lakini sio baba peke yake, lazima ashirikiane na nani? Na mama. Lakini kama wazazi wakiwa wamelegalega, watoto nao watafanyaje? Watalegalega. Kwa hiyo mimi niwasihi sana hilo eneo mwenyekiti amesisitiza tuliwekee uzito mkubwa, na mimi nawaomba tuzingatie sana. Tutengeneze mazingira kuwa na strong supervision. Na hichi alichokisema kwamba kamanda anakuwa overall kuhakikisha wafuasi wapo kazini.
Jambo lingine nataka nisahau, amesema hakuna mpiganaji hata mmoja atembee peke yake. Ni swala la msingi sana. Ukitembea peke yako ni hatari. Kwa sababu sisi wenyewe lazima tujilinde kwanza wenyewe. Tunajilinda vipi? Kila mmoja anamlinda mwenzake. Kwa hiyo ni beta mkao wangapi mnatembea wangapi? Wawili. Una move ukiwa na mwenzako nyuma. Sawa sawa eh? Una move ukiwa na mwenzako nyuma, mnashirikiana katika kazi. Usitembee mwenyewe hata siku moja. Na katika mpango kazi na namna ambavyo mnajipanga kazini, hakikisheni hilo mnalizingatia. Unaingia kazini, na nafikiri makamanda wa zoni wanakuwa wanapanga mpango mkakati kwamba nyinyi mnaingia hapa inakuwa hivi. Kwa hiyo ina maana mnapokuwa mnajipanga vile, mjipange katika utaratibu wa kuwa mtu zaidi ya mmoja. Usipange kazini ukiwa peke yako. Tumeelewana ndugu zangu katika ile eneo? Hayo nimejaribu kuzungumza ni mambo ambayo mwenyekiti aliyazungumza na mimi nikaona bora nikazie katika hilo eneo. Sambamba na hayo nilikuwa na mengine ya kuzungumza kidogo. Na la msingi sana nafikiri litakuwa linawalenga nyinyi watendaji. Kikao chetu hichi ni kikao cha kufanya utathmini wa utendaji kazi wetu, ni kikao kazi. Kwa hiyo nilikuwa napenda nizungumze katika swala zima la nidhamu. Nataka nizungumzie nidhamu kwa sababu bila nidhamu kazi haziwezi kwenda vizuri. Nidhamu ni neno pana, lina mambo mengi. Na wasisitiza wapiganaji, hakikisheni nidhamu inakuwepo kazini. Bila nidhamu kazi haiwezi kwenda. Sawa sawa ndugu zangu eh? Katika ile eneo kwanza kabisa mpiganaji wewe mwenyewe ujitathmini. Nidhamu yako ikiwa nzuri, impact yake itakuwa nzuri kwenye kazi. Nidhamu yako ikiwa mbaya, impact yake itakuwa mbaya kwenye kazi. Kwa mmoja mmoja ajitathmini namna gani anakuwa anahakikisha kazi zinaenda vizuri, lakini anakuwa na nidhamu. Katika hiyo inajumuisha namna utendaji wako kazi, unavyoishi na wenzako, unavyosikiliza maelekezo ya viongozi, mnavyosikilizana wenyewe kwa wenyewe, ile muonekano wako kazini kwa ujumla, lakini tabia yako kama tabia yako ikoje. Swala zima la ulevi si jambo zuri. Lakini kuna wengine mwenyekiti amezungumza wanalala lindoni, pia sio jambo zuri. Ukilala lindoni ukiwa mlevi unakuwa lindo sasa, na wewe unaanza kuwapa wenzako kazi ya kukulinda wewe sasa. Imekaaje hiyo ndugu zangu? Si imekaa vibaya? Kwa hiyo tuhakikishe hiyo tunazingatia. Nidhamu ni jambo la msingi na ndiyo itasaidia kazi zetu ziende kwenda vizuri. Tusikilize maelekezo ya viongozi. Kama una changamoto yoyote, fata proper channel, julisha uongozi, na ndio kwa maana uongozi upo. Tumeelewana ndugu zangu eh? Awi awi, Kibangu yetu, Kibangu yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la nidhamu ni jambo la msingi sana. Nidhamu ndio msingi wa kila kitu katika utendaji. Na moja ya kitu ambacho vyombo vya ulinzi na usalama vyote inakiangalia na kuhakikisha kinakaa vizuri ni nidhamu. Discipline.
Naitwa Ajili Ali Mrope. Jina langu ni Ajili Ali Mrope, ni mwenyekiti wa Ulinzi Shirikishi Zone B. Na kwa niaba ya walinzi wenzangu, wa wanakamati wenzangu, nimesimama hapa kutoa shukrani kama nilivyotanguliza kusema hapo awali. Kwa hiyo cha kusisitiza hapa ni kwamba tuzingatie yale ambayo tumeambiwa na viongozi wetu, na vile vile kuna msemo siku nasema kujiongeza. Tunapopewa majukumu kama haya, inabidi na wewe mwenyewe ujiongeze. Kama wanavyosema watu wengine, unaongeza na akili yako mwenyewe, mradi mambo yaende sawa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba kwa haya machache yaliyozungumzwa, sisi tumeyapokea mwenyekiti, tumeyapokea viongozi wetu, tutayafanyia kazi. Na tutazidi kufanya ushirikiano na wananchi wetu huko mitaani, ingawa kuna usumbufu. Mwenyekiti, kuna usumbufu kipindi cha makusanyo, wewe unaelewa. Tuna usumbufu, njoo kesho, njoo kesho ziko nyingi, lakini tutazidi kupambana ili kuhakikisha kama Kibangu yetu usalama wa raia na mali zao unakwenda vizuri, na sisi tutafanikiwa. Kibangu yetu, asanteni sana.
Naitwa Jafari Zuberi, ni kamanda wa zoni E Kibangu. Mimi kwa kweli mheshimiwa amezungumza maneno mazuri sana hapa, kamanda wetu, lakini naomba nisaidie maneno haya mawili. Mheshimiwa, kwanza kuna changamoto. Sisi kama makamanda, anaweza kuja mtu anatoka kituo cha urafiki, anasema nimekuja na arabi hii hapa, kuna mtu namtafuta huko, lakini nimeambiwa kwamba ukikutana na makamanda wa shirikishi wakusaidie. Sasa hilo swala tuna saa nyingine tunaona kama vile ni gumu kwetu, lakini kwa sababu imetoka kituo cha polisi tunasema kwa sababu imetoka kituoni basi ngoja tufanye hivyo hivyo. Sasa tulikuwa tunaomba utusaidie kwa hilo. Jingine umezungumza kuhusu mambo ya jinsia hapa. Kama juzi juzi mimi kamanda yangu wakati tunaingia Lindoni tukakuta jamaa mmoja amemkumbatia mtoto binti mmoja wa shule. Yule bwana kumuuliza akamwambia huyu mpenzi wangu. Mpenzi wako? Huyu si mwanafunzi, yeye mpenzi wangu. Wakaja naye hadi Lindoni pale. Katika kumhojihoji yule mtoto pale, tukasema kwamba hili swala inabidi tulipeleke kituo cha polisi. Lakini awali ya yote tumfikishe kwa mzazi wake. Kwa kweli yule binti alifikishwa kwa mzazi wake na mzazi wake alishangaa sana. Kwa nini huyu mtoto mimi najua huko ndani kumbe hayupo? Kilichofanyika, asema huyu aende kituo cha polisi. Kapelekwa kituo cha polisi. Asubuhi mimi nikamwambia mwenyekiti, mwenyekiti, jana kulikuwa na kuna tukio moja limetokea hivi na hivi. Mwenyekiti akasema ngoja niulize. Akapiga simu mwenyekiti, tuko wote. Akaambiwa huyu mtu kishapelekwa gogoni. Lakini baadaye nikasikia huyu mtu mbona yuko mitaani kaachiwa. Tukasema hayo ni mambo ya wakubwa. Sasa leo mheshimiwa huyu anasema kwamba tujaribu kuwa karibu na masuala kama haya. Sasa tutakuwa kweli jamani, unakuta uhalifu unachukua, ukifika kule nzio wanaachia. Sasa tutakuwa tunaonekana ni watu ajabu. Mimi nilikuwa naomba ufafanuzi wa mheshimiwa ili aweze kutusaidia, sijui tufanyeje. Asante sana. Hilo ndio.
Ndugu yetu, ujue ndugu yangu Mr. nani? Jafari, ujue mpaka mtu anaachiwa hapa katikati panakuwa na mambo mengi sana. Mimi nimelisema hilo, ujue kwa nafasi yako wewe kama wewe ukitimiza wajibu wako, mengineyo yanayoendelea mbele yanakuwa ni mengine, lakini wewe unakuwa umetimiza wajibu wako. Changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo sasa hivi, na ndio kwa maana mimi nimelizungumza hili hapa, pia hata jamii bado kuna baadhi ya watu wanakumbatia hivyo vitendo. Unaweza ukakuta huyo mpaka kaachiwa tayari, hata wale ambao walalamikaji ndio wanayoguswa na hilo hawakuwa na nguvu ya kulifuatilia na kujua hatima yake inakuwaje. Ni sawa sawa unapokuja kituo cha polisi, mtu hawezi akawekwa ndani bila ya kuwa na mlalamikaji. Hivi mtu si anakamatwa kwa kosa? Mtu anakamatwa bila kosa? Lakini anapokamatwa kwa kosa, aliyekosewa si lazima awepo, na kama hayupo atatafutwa, lakini lazima awepo aliyokosewa. Inawezekana kuna mwingine aliyekosewa labda ameuawa. Katika mazingira hayo hatuwezi kumpata mkosaji, tunajua ameuawa, wewe utashtakiwa na jamhuri, serikali ndio inakuwa inasimama katika hilo. Lakini makosa tunajua yamegawanyika, ndio maana kuna makosa yenye dhamana, kuna makosa hayana dhamana. Kwa hiyo katika hilo eneo inawezekana aliachiwa sawa, lakini aliachiwa kwa misingi gani? Nini kiliendelea hapa katikati? Wanaolalamika je, walifuatilia kuhakikisha ili kweli? Wakati mwingine unakuta wazazi pia wanakubaliana kabisa wenyewe huko kwamba bwana, hii tuimalize tu. Unajua mmeona hiyo ipo kabisa, tuimalize tu, haina haja ya kupelekana huko. Yako mazingira kama hayo. Kwa hiyo sometimes hizi kazi zetu zina changamoto na zina ugumu wa namna hiyo. Ndio kwa maana unaweza kukuta kuna wakati mwingine kama wale wahusika walengwa waanga wakisimama hivi katika jambo, sidhani kama panaweza pakawa na kuna kupinda pinda. Kesi ilikuwa reported wapi? Je, baada ya hapo nini kiliendelea?
Kwa hiyo mimi napendaga sana wakati mwingine kabla ya kuhukumu na kabla ya kusema hili halijaenda vizuri, kujua kwanza matokeo ya jambo yaliendaje, nini kimepelekea litokee. Baada ya hapo sasa ndio tupate kusema hili limeenda vibaya au limeenda vizuri. Kwa hiyo katika hilo, hata kesi ikienda mahakamani, kama hujakuwa mfuatiliaji wewe wa kesi, mtuhumiwa akapeleka mahakamani, mlalamikaji haonekani, siku ya kwanza kesi kwa huruma ya hakimu anaweza akaahirisha. Siku ya pili mlalamikaji hayupo, kesi inafutwa. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo katika hilo eneo lina mambo mengi sana. Na ndio kwa maana mimi nasema tusiache kutoa elimu, lakini tusiache kuchukua hatua tunapoona jambo baya linatendeka. Nadhani hapo tuko pamoja eh? Au bado kuna ukakasi?
Ukakasi uliokuwepo ni kwamba majukumu hayo mnatupa sisi, na sisi tunakerwa na kile kitu, lakini jinsi tunavyofanya kwamba tunakerwa tukitimize, lakini kule kinakokwenda hakifanyiki hivyo. Sasa unaona sisi tunakuwa hatuna nguvu za kufanya, kesho tunakuta kingine pia tutakuwa na nguvu ya kuhudumia kwa. Mheshimiwa.
Ya hivi sisi kama sisi tusiache kutekeleza wajibu wetu. Swala zima la kutoa taarifa sidhani kama ni jambo ambalo utakuwa umepungukiwa kitu. Toa taarifa, kemea kwa nafasi yako. Kwa sababu wakati mwingine nataka nitoe tu angalizo, hata we mwenyewe wakati ukiliona tukio kama hilo, pia jiongeze na akili ujue unaliendeaje. Na pia wakati mwingine inabidi tujue tunakaa tuelekezane visheria vidogo vidogo tuwe tunavijua. Unaweza ukakutana na kitu ambacho kweli hichi kitu kinafanyika ni kibaya, lakini ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Tayari badala ya kile ambacho kinafanyika sio kibaya, kile kibaya kinachofanyika ndio kichukuliwa hatua, unaweza kukuta sheria ikakugeukia wewe. Kwani wakati mwingine kuna watu ambao wanaenda jela bila kuwa na hatia, kulingana tu na mazingira ya jambo yalivyotokea. Kuna wakati mwingine unaweza kukuta mtu ameuawa. Mtu akiuawa, kauawa hapo, dakika hiyo hiyo inawezekana kuna mtu wa kwanza akaenda akamshika yule muuaji, hayupo. Yule anaweza akawa suspect wa kwanza, kwa sababu yule mtu ataenda atafanywa postmortem, atafanywa vipimo vyote vya kisayansi, itaonekana hapa muhusika, bwana wewe ndio ulikuwa wa kwanza, kati anakufa wewe ndio ulionekana, fingerprint zimechukuliwa, lakini aliyeua ni yeye, si sio yeye. Kwa hiyo nimeelezea hilo kwa sababu gani? Nimeelezea hilo hata nyinyi mkiviona vitendo kama hivyo, just toa taarifa. Ukiona kuna kitu kibaya, as long unajua kabisa huyu anayefanya hivi tunamfahamu anaishi mtaa huu, na huyu anayefanyiwa hivi tunamfahamu anaishi mtaa huu, na familia yake tunaijua.
Mpaka ndio maana nikasema kwamba awepo daktari. Sisi tunaweza tukakuta tumempa mgonjwa tangawizi, kumbe ni vidonda vya tumbo kumbe. Kutokana na ushirikiano tulio nao kati yetu walinzi na vituo vyetu vya polisi, na sasa wewe ukiwa mkaguzi wa jambo hilo, tukiwa na jambo ambalo tumelikuta huku mitaani tukalazimika kulipeleka kituoni, haipendezi kupata mrejesho kwamba jamani, lile lililomleta jana usiku limekwenda hivi na hivi na hivi likaisha, kuliko wakawakuta walinzi mtu yule yule na watu wale wale wakiwakuta kwa mfano siku nyingine, si watawapita? Kwa sababu upo sasa, labda utupe maelekezo kwamba bana, mkileta taarifa, mkileta na mimi nipeni taarifa, ili baada ya hapo nilete mrejesho wa kitu gani kilichotokea.
Shauri walinzi wetu, kuna mambo mengine yapo direct kwa polisi, lakini kuna vitu vingine vipo kwa polisi, lakini pia polisi wana dawati lile la jinsia, si ndio eh? Hapa kilichokosekana ni mawasiliano. Tunawaomba mnapopata changamoto kama hizo, mnatakiwa kutoa taarifa, na anayetakiwa kufuatilia ni afisa ustawi wa eneo husika au mtendaji wa eneo nini husika.
Kwa hiyo kama kunakuwa na changamoto labda ya mtoto, ya mwanamke au ya nini, ya kitu chochote kile kinacho kiashiria chochote cha ukatili wa jinsia, tunatakiwa tutoe taarifa ofisini. Sawa, tutasema tulimpeleka polisi, lakini kama tulimpeleka polisi, ofisi haina taarifa, ufuatiliaji atafanya nani? Afande Omari atafuatilia kwa upande wake, lakini yeye kumbuka, ile ni moja kwa moja issue ya ofisi yake. Ufuatiliaji unatakiwa ufanywe na ofisi zetu sisi. Kwa maana hiyo, kutokea jambo lolote tupeane taarifa. Naitwa Asha Sechonge, afisa mtendaji wa mtaa Kibangu.
Ndugu mwenyekiti, mzee wangu amejaribu kutoa ufafanuzi, lakini pia na mtendaji dada yangu Asha. Kwa hiyo kwa mazingira hayo nataka tu nisisitize jambo moja. Swala la mawasiliano kama alivyosema dada Asha ni jambo la msingi. Taarifa ni jambo la muhimu sana. Lakini pia kama nilivyosema awali, haya mambo ni mtambuka, yanahusisha vitu vingi ndani yake. Na wakati mwingine nataka niwaeleze tu, msione mkakuta labda mtu kaachiwa yuko nje, pia sheria iko wazi, inategemea na ukubwa wa kosa alilonalo. Kwa hiyo mimi niwasisitize tu katika hilo kwamba msivunjike moyo, tufanye kazi, tutimize majukumu yetu vizuri, niseme tuko pamoja. Na wakati mwingine nafikiri ni vizuri sasa mkiwa mmefanya jambo lolote, basi taarifa ni muhimu. Taarifa kwangu, lakini pia taarifa kwa uongozi wa mtaa, ili tujue tunafanyaje. Kwa sababu haya masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia hayahusu polisi peke yake. Kuna watu wa ustawi wa jamii wapo, lakini pia kuna mheshimiwa wetu waziri wa afya, maendeleo na nini, Mama Ngwaji, waziri wa afya nini, waziri wa afya, maendeleo na vikundi maalum jinsia na watoto na vikundi maalum ipo pale. Kuna programu iko wanaifanya wanaita Sumaujata, sijui wako watu wanafuatilia katika hilo eneo. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko very serious. Lakini polisi pia tuna dawati la jinsia na dawati kwa ajili ya kushughulikia masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo mimi niwasihi tu, taarifa ni jambo la msingi. Ni swala ambalo likifanyika ni swala ambalo baya sana. Na pia inategemea limefanyikaje. Unajua wakati mwingine unaweza kukuta watu wamekumbatiana, lakini sasa pale unatafuta offense ni ipi? Alafu unakuta mtu aliyokumbatiana naye inawezekana ni binti wa miaka 17, ingawa bado anasoma sawa. Offense hapo ni ipi? Lakini pia itategemea na mzazi amereact vipi. Umenielewa ndugu yangu eh?
Nakuelewa mheshimiwa.
Lakini nafikiri hapo tumeelewana eh? Haya, asanteni.
Jamani, imenoga. Kamanda yupo, tutakuwa tunaitana, tunakutana. Leo ni kwa sababu ya jambo letu, tuna jambo letu maalumu la kukienzi chama chetu kinatimiza miaka 46 kesho. Sasa lazima tukae kwa sababu kesho kutakuwepo na ya sasa ya kimkoa. Sasa leo tumefanya ya kimtaa, mtaa wetu wa Kibangu na viongozi wetu waliotukabidhi ilani 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Mwaka huu serikali ya mtaa imefanikisha kutafuta mfadhili na kumpata, tukapata mshahara shilingi milioni 66 ambazo zituwezesha kujenga madarasa mawili ya chekechea, ofisi ya walimu pamoja na vyoo vyao, yani vyoo kwa ajili ya chekechea. Msaada huu tuliupata na tukasimamia madarasa yakajengwa, na sasa watoto wetu hawa wajukuu hawako tena kwenye zizi la ng'ombe waliko wakisomea, wako kwenye madarasa safi ya kisasa ambayo tunaomba sasa mkayaone. Ni haya hapa tunayoyaona hapa kwa nje, kama unavyoona sura yake kwa nje, lakini tutaingia kidarasa moja moja muyaone. Hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika swala la elimu. Tulikuwa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika swala la ulinzi na usalama. Sasa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika swala la elimu. Wanafurahia hali hii, Ni kwa ajili ya watoto wetu wadogo chekechea, madarasa ya kisasa kama mnavyoyaona, hawako tena kwenye madarasa kidogo kile cha kubanana walipokuwa. Utekelezaji wa kidumu chama miaka mingapi? Asante sana.
Kwa majina naitwa Zainabu Lazima Sea, ni katibu wa CCM tawi la Ubungo Kibangu.
Umemsikia mwenyekiti wa mtaa alivyosema?
Nimemsikia vizuri.
Kama chama mnasemaje?
Kama chama amepatia, na tunafurahi kuwa na kiongozi kama huyu ambaye anajitoa kwa asilimia kubwa kupambania mtaa wake na hatimaye wananchi wanafurahia uwepo wake.
Kakosea kapatia? Kwa hiyo miaka 46 katika mtaa wa Kibangu unasemaje?
Katika miaka 46 kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, wana CCM tunasema asante mwenyekiti Desideri Ishengoma kwa kuadhimisha kwa staili hii. Mimi no comment. Kwa kweli alichokifanya ni kitu kizuri kwenye jamii, maana ni matendo kwa vitendo, kwamba anazungumza lakini vitu vinaonekana, sio kwamba anazungumza kwamba anafanya moja mbili tatu vitu havionekani. Anazungumza kwamba atafuta wafadhili na hatimaye tunaona vitu kwa macho ya nyama.
Sasa unasemaje kuhusu mwenyekiti wa chama hiki taifa?
Pia napenda kumpongeza Mama Samia, atambue kwamba ana ushirikiano mzuri toka kwa wenyeviti wa mitaa sehemu mbalimbali, hususan Kibangu tuko vizuri. Samia anaupiga mwingi, mwanamke shujaa, mwanamke wa shoka, superwoman. Tuna rais wa kujivunia kwa upande wa wanawake. CCM oye!
CCM oye! Mimi niseme asante kwa ajili ya mwenyekiti wetu wa mtaa ndugu Desideri Ishengoma, anafanya kazi nzuri hapa Kibangu, na ndio maana sisi katika shirikishi pia tunaambiwa ni katika mkoa wa Dar es Salaam tumekuwa namba 1 kutokana na jinsi ambavyo anafanya kazi kwa hekima na busara, na sisi kama chama tunamuunga mkono na tuko pamoja naye, tunalizika na kazi zake.
Ni jumla ya madarasa mangapi?
Ni madarasa mawili, ofisi ya walimu na vyoo vyao,
Vyoo vya matundu mangapi?
vyoo vya matundu 10. Asante sana. Tunafanya jitihada, na jitihada inayofanyika serikali ya mtaa ya Kibangu ni kumpunguzia mama kazi, kwa sababu Mama Samia kati ya vitu ambavyo ameweka kipaumbele ni elimu. Kama mtagundua mashule, kwa mfano tunayo shule ya kwenye kata yetu ya Makoka, majengo yameongezeka kama hivi. Kwenye kituo chetu cha afya ilikuwa zahanati, sasa inakuwa kituo cha afya. Sasa na sisi hatuwezi kumwacha yeye apambane yeye peke yake, nasi tunajitoa, tunatafuta wafadhili kama hivi mlivyoona, wametusaidia, tumepata hizo hela, tumejenga hapa ili watoto wetu, ni katika kumuunga mkono rais wetu mpendwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan.
Asante, asante. Kiongozi wa chama wa tawi, viongozi wangu wa chama, mwenyekiti wa mtaa mwayaona aliyoyafanya
Okay.
kuadhimisha miaka 46 ya chama chetu. Haya, mna lipi la kusema? Mmeshuhudia?
Tumeshuhudia ndio mwenyekiti wa mtaa ameazimisha vizuri kwa nafasi yake, kwa sababu ni wachache ambao wanatambua kwamba kuna Chama cha Mapinduzi ambao wamewekwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa mwenyekiti wa mtaa wa Kibangu yeye kwa nafasi yake anatambua uwepo wake ni chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa staili yake ameadhimisha kwa kukagua madarasa na kuzindua rasmi, pia na shirikishi. Tunampongeza, yuko vizuri na tunamtakia afya njema, aendelee na mambo mazuri.
Kwa hiyo kwa maana hiyo anaiga juhudi za Mheshimiwa Rais, kweli au si kweli?
Ni sahihi kabisa.
Sasa unasema nini kuhusu juhudi za Mheshimiwa Rais?
Mheshimiwa Rais yuko vizuri na anamtakia afya njema na aendelee kuupiga mwingi ili tufaidike wananchi.
Mama Samia safi!
Mama Safia safi.
Tuna imani na Mama Samia.
Oya, oya, oya.
Imani na Mama Samia.
Oya, oya, oya.
Mama Samia kweli kweli
Kweli, Kweli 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 mama.
Samia kweli kweli, Dr.
Kweli kweli Dr. Samia.